Wanaume ni wasimamizi wa wanawake, ni kweli. Mwanamke una nafasi kubwa ya kuangalia mwanaume gani atakufaa kusimamia katika maisha yako. Tazama akili ya mtu, tazama mapenzi yake, moyo wake unakupenda kweli, na ijiangalie wewe pia. Usiangalie umasikini, usiangalie utajiri, usiangalie uzuri. Angalia mwanaume wako ana akili timamu na anakupenda kweli. Mshatusaidia sana sio wanaume. Wanawake wengine mnakuwa na uwezo wa kifedha, wanaume si maskini, lakini ule maskini wake hutazami. Kawaida Mungu amekupeni mapenzi yao wanawake, kwamba mna huruma ya mapenzi kweli. Unamsaidia mwanaume, unanisaidia, nafanikiwa, naishi maisha mazuri. Basi mimi nakosa chakula na kuzodoa live. Sana nakuzodoa bado nakuwa kupe, tunang'ang'ania utafikiri bila mimi nimekuzaa babako mzazi nimekuzaa au mama yako mimi. Hebu msiwe kupe, msijifanyie kupe kwenye kuku. Nyie kuweni binadamu. Ukiona mtu akumuelewelewi, achana naye. Wanawake wengi washalia, washajuta kwa sababu ya kupata wanaume ambao hawakujali maisha yao, hawakujali thamani yao, hawakuangalia wana thamani zao, wamewaangalia kwa. Hebu njooni kwangu mtajuta.